Dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie, ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hamid Masudi Jongo, Mheshimiwa mwenyeji wetu, sababu ya sisi kukusanyika hapa, Shekhe wetu, mzee wetu Sheikh Isa, Shekhe wa mkoa wa Pwani, Sheikh Hamis Mataka, Hamisi Mtupa, mzee Mataka kwa sababu ninaye saa zote napita mfupi mfupi. Shekhe Khamas, shekhe wetu wa wilaya, na mashekhe wa wilaya nyingine, Sheikh Abdul Qadir wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani, lakini Sheikh Abdulrahman kadhi wetu wa wilaya ya Mkuranga, mashekhe wote wa kata na viongozi wote wa baraza, kila mmoja kwa nafasi yake, wazee wangu, wageni waalikwa, mashekhe kutoka mikoa ya mbali, Kigoma, Mwanza, Dodoma kama nilivyosikia, ahlu tariqa na muridi wote, madarisi mbalimbali ambazo zimehudhuria, waalimu, maustadhi, maimamu na baba na kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu na kutaka rehma zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ziwaendee ali zake na sahaba zake na wenye kuwafuata mpaka siku ya Kiyama. Nimshukuru Sheikh Isa ambaye yeye ndio sababu ya sisi leo kukusanyika hapa katika maulidi makubwa kama haya na hadhara kubwa kama hii ya kitwarika. Ametutendea haki na namshukuru kwa sababu hapa katikati na kupitia mwanafunzi wake kadhi wetu wa Dar es Salaam Sheikh Kitogo amefanya kazi kubwa sana ya kunikumbusha, sio kunialika, kunikumbusha, kwa sababu alishanialika kwa muda mrefu sana tangu kipindi nilipokuja katika hadhara ya Sheikh Hamid Masudi Jongo. Kwa hiyo amenikumbusha niweze kuhudhuria hadhara ya leo. Na hadhara ya leo hii kwa siku hii na tarehe hii nilikuwa na hadhara nyingine kubwa, lakini nimeiakhirisha, nikasema endeleeni, na nikamtuma mtu aliwakilishe ili mimi niweze kuhudhuria hapa katika hadhara ya shekhe wangu Sheikh Isa. Mwenyezi Mungu amhifadhi na amlinde. Tariqa hakuna asiyejua.
Na asiyejua ameitia uziwi tu, lakini hakika ya mambo ilivyo, tariqa ndiyo iliyosimamisha dini, tariqa ndiyo iliyofanya dawa kubwa ya Uislamu kwa sehemu kubwa sana. Tunaweza tukasema katika nchi zetu za Afrika Mashariki zote, asili yake ukiuona Uislamu umesimama ni tariqa. Na hata kama kuna watu wengine wamekuwa na mambo yao mengine, sisi tunaangalia asli. Ukiangalia asli pia utawakuta wametokana na watu wa tariqa. Tariqa imefasiriwa vibaya na baadhi ya watu, kuna ni mambo yasiyokuwa na maana, mambo yasiyokuwa na mashiko, hana chochote, wanafanya ibada ambazo sizo, Mtume hakufanya, ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hawakufanya, tabiina hawakufanya, salaf na khalaf wote hawakufanya. Ni mijitu tu imezuka katikati ikajitia kutengeneza mambo kwa ajili ya kutaka kupata wafuasi tu wa kuweza kuwatumikia. Hayo ni maneno ya watu wanayazungumza kwa sababu ya kutokujua, lakini tariqa ndio iliyoleta dini, ndio iliyosimamisha dini, na watu wa tariqa ndio waliofanya kazi. Ndio maana unapata neno al-alimu al-amil. Mwanachuoni lazima na vitu viwili, awe kwanza ni mwanachuoni, afu awe mfanyakazi, mtendakazi, awe mtu wa kazi, al-alim al-amil. Na watu wa tariqa na mashekhe wa tariqa wamefanya kazi kufundisha dini yenyewe kama dini, kwa kuieneza dini yenyewe kila mahala, lakini kufundisha adabu na akhlaq ambazo ndio haya maadili yanayopigiwa kelele. Kazi hiyo imefanywa sana na watu wa tariqa. Tariqa nini? Rejea kitabu kinaitwa Hidayatul Adhkiya. Kuna ubeti unasema, fatariqatun akhdhun bidini lkhaliqi wa qiyamuhu bil amri wan nahyi jala. Anasema tariqa ni kushikamana na dini ya Mungu, akhadhun bidini lkhaliq, ni kushikamana na dini ya Mungu, hiyo ndio tariqa. Na kusimama kwa mtu kuamrisha mema na kukataza maovu, hali ya kuwa wazi kila moja katika hayo mawili, hiyo ndio tariqa. Tariqa kazi yake ni kuamrisha mema na kukataza maovu na kuwafundisha watu mambo ya maadili, tabia njema. Na mimi namshukuru Sheikh Shabani, yule Shabani yule mwanzo alizungumza hapa Mapande, Sheikh Mapande, Sheikh Maulid Mapande, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ampambe zaidi, ametuanzia vizuri katika kueleza hadhira hii tunayotaka afike. Thumma akaja Sheikh wa mkoa Sheikh Hamisi Mtupa akazungumza sana juu ya akhlaq na maingilio ya watu katika kuvunjavunja njia ambazo ndio Ahlus Sunna wal Jamaa inatakiwa washikamane. Kisha akaja ndugu yangu Hamid Masudi Jongo, yeye akatia rangi. Kwa hao wanaozuoni watatu hao ilikuwa tayari hadhara imekwisha, ni kutiwa Fatiha tu tukaondoka. Na mimi kazi yangu ikawa moja tu, kuitolea salamu tu ili nione nimesimama. Hii ina maana kwamba ilishatosha mawaidha hayo kuwa ni mawaidha ya hadhara hii, na ndivyo ilivyo. Sasa tarika ni jambo kubwa sana, na tusithubutu kupata fikra ya kuiacha tarika. Tuendelee kuzitia nguvu tarika zetu, Tuendelee kushikamana na mafunzo yanayotolewa katika tariqa na kufundishwa, na tuwapende mashekhe zetu wa tariqa. Hata babangu Sheikh Zubair ibn Ali pia alikuwa ni mtu wa tariqa. Ni mwenyewe pale nyumbani ni kama hivi unavyoona zawia namna hii. Zamani nilikuwa naona anatumwa mtu kama hivi na Dar es Salaam kwa mguu, kisha ana tatizo anakwenda mpaka kule, anafikisha ujumbe. Hakuna simu sini, hakuna chochote, na simu zilizokuwepo za kukoroga mawasiliano. Anaambiwa Shaushi, nenda Dar es Salaam mfate Sheikh Jongo, kisha uende Pwani Kibaha mfate Sheikh Mtupa, peleka barua hiyo, siku fulani kuna hadhara hapa, hudhuria. Yule anasema asante Sheikh, samu wa taa, anaondoka anakwenda anapeleka. Nimeona hivi kwa macho yangu yamefanyika namna hiyo. Ile ni taa. Imezungumzwa hapa na Sheikh Jongo, amegusagusa na amezungumza sana Sheikh Mtupa. Dini haiwezi kaenda kisha kitu kinachoitwa as-samu wa taa kama hakuna watu hawasikilizi viongozi wao, hawawatii viongozi wao. Lau Mtume sallallahu alaihi wasallam asingelitiiwa, na Mungu ameamrisha atiiwe Mungu na Mtume, na asingesikilizwa, dini ingefikaje hapa ilipofikia? Kwa hiyo nashukuru masheikh zangu wamefikisha. Mimi sitaki kuingia sana kwenye upande huo, nitoe tu wasia wangu kwamba tuendelee kushikamana na ilmu. Sasa ile ilmu iliyozungumzwa na Sheikh Mapande na Sheikh Mtupa na Sheikh watatu na Sheikh Jongo, tuendelee sasa kushikamana, tusome sana, na kama alivyosema Sheikh Mtupa kwamba watu wa tarika wanasoma katika sehemu mbalimbali, wanasoma kwa mashekhe mbalimbali. Kila mmoja ukimuuliza hapa atakwambia amesoma kwa shekhe wawili, watatu, wanne, kuonesha kwamba alichukua vionjo katika mashekhe mbalimbali. Ndio maana wanajengeka, wanakuwa wazuri, wana uwezo wa kuongoza, wana uwezo wa kufikisha, lakini wana uwezo wa kulea. Sababu dini inasimama kwa vitu viwili, alilmu wa tarbiya. Alilmu wa tarbiya, elimu na malezi. Watu wasomeshwe kwanza wajue, lakini watu walelewe vile vile, malezi yaliyokuwa bora, wawe na maadili, wawe na akhlaq. Mmesomewa hadithi hapo kwamba Mtume amesema kilichosababisha mimi kubauthiwa kuletwa katika ulimwengu ni kutimiza tabia njema, kwa maana kwamba tabia njema zilishatangulia toka mitume waliopita huko nyuma, mtume amekuja kukamilisha. Amesema kila jambo limekushafanyika kwa mitume waliotangulia, illa maudhi'a labina, huko mahala pa tofali moja tu, jengo lote lishakamilika, sehemu ile ya tofali moja ndio iliyobakia, mimi ndio tofali lenyewe, mtume anasema. Kwa hiyo amekuja kutimiza tabia njema. Tabia njema utazipata katika watu wa tarika. Wao mpaka leo kazi yao kuheshimiana, kupendana, kukaribishana, kutembeleana, angalia wakubwa zao wakoje, waheshimu, na wakubwa nao wanawapenda waliokuwa chini. Hiyo ndio tarika. Wasia wangu kwamba tushikamane na tarika, twende na mambo yetu kitarika, tukijua kwamba tarika ndio iliyosimamia dini katika nchi. Kama si hivyo, asimame mtu hapa niambie imeingiaje? Sasa tarehe tuliyosoma sisi tutakuta ni mambo hayo hayo, tariqatul Qadiriya, tariqatul Shadhiliya, tariqatul Alawiya, tariqatul Dandarawiya, kuna tariqa nyingi, tariqatul Idrisiya, tariqatul Aidarusiya, tariqatul Naqshbandiya, Na kuna zile tariqa tulizokuwa nazo maarufu zimefanya kazi ya kuleta na kusimamia dini na maadili katika nchi. Ndio maana unasikia mtu fulani aitwa Muhidini. Muhidini unafikiri jina gani? Jina la tariqa. Asili ya neno Muhidini ni jina la kitariqa, Muhyiddin. Wakina Abdul Qadir Jailani ameitwa Muhyiddin, na tariqa ilikuwa ya shekhe wake. Alipokufa ndio yeye akaichukua ile tariqa, akaiomba apewe yeye, akainasibisha jina lake, ikaitwa Tariqatul Qadiria. Akaendeleza kazi kama alivyopewa taufiki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hafanyi darsa ila watu zaidi ya laki wako wanasikiliza darsa lake. Alikuwa ni mtu mkubwa na alikuwa mtu mwenye kutakarab kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeambiwa hapa tusali, tufanye ibada, tuwaige watu wakubwa kama hao. Siku moja Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz alikuwa amekaa na wanafunzi wake na wazee mustami'un, anatoa darsa. Kisha akaja jini kumjaribu kama ana uwezo wote, ana uwalii kweli. Lakini kama unavyoelewa majini wengi wanajigeuza sura ya nyoka, wengi. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukimwona nyoka usimuue tu hivi kwanza, msemeshe. Kama wewe ni nyoka ni jini, ondoka hapa, nenda zako. Kama wewe ni nyoka tu wa kawaida kawaida, nyoka kama nyoka, haya bakia. Ukimuua, ikiwa ni nyoka wa kawaida atakufa kama nyoka wa kawaida, na ikiwa kama ni jini anakufa vile vile alivyojigeuza, anakuwa anakufa kama nyoka anavyokufa ule wa kawaida. Lakini itakuwa umemuua jini na wewe hutadhurika kwa sababu tayari ushamsemesha. Akaja nyoka akaingia. Alipoingia yule nyoka mkubwa, kisha akasimama na kwa mkia wake, baadaye akajibwaga chini yule nyoka, akaingia katika mkono wa juba wa Sheikh Abdul Qadir Jailani. Sheikh Abdul Qadir Jailani wakati huo anatoa mawaidha tu, anaeleza watu naam, yani watu naam, lakini walio mbele wakaona ni umwe bure bwana hapa kwa sababu ya jambo hilo bwana, au wengine wakaondoka ondoka na nini. Lakini Sheikh Abdul Qadir anaendelea, kajiingiza akatokea huko kwenye ukosi huko, kajivuta nyoka ule kaja mpaka kwenye, kaingia kaja chini, fika chini akasimama, akatoa ulimi, alafu kacheza tikalo familia nyoka ulimi wake huwa anautikisa tikisa hivi. Sheikh Abdul Qadir wala hamwangalii wala hana neno, yeye anaendelea na Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema. Abdul Qadir Jailani qaddasa Allahu sirrahu al-aziz. Sehemu ya mbele yote nyeupe, watu wamekimbia.
Ya Ghaus al-Azam.
Basi kisha yule nyoka kaondoka zake. Siku moja tena amekaa anatoa darsa kwa wanafunzi wake, akaja tena nyoka yule yule, lakini amekuja na rangi nyingine na amekuja na macho mengine, macho yake mekundu sasa. Yale ya mwanzo yalikuja yalikuwa ya blue blue hivi. Kajigeuza shape na aina nyingine ya nyoka. Alipokuja akafanya vituko vile vile, akaja akamfunga funga mpaka kwenye kilema cha Sheikh Abdul Qadir Jailani, kisha akatoa macho na kufanya fujo. Tahamaki Abdul Qadir Jailani qaddasa Allahu sirrahu al-aziz, anaona mstari wa mbele, wa nyuma, wa tatu, wa nne, hakuna mtu, watu wote wamekimbia. Kisha akajitoa, akajifungua yule nyoka, kisha akasimama akamwambia, unanijua mimi? Amba siwezi kujua. Anasemeshwa na nyoka, amba siwezi kujua, lakini na wasiwasi wewe ni jini wewe. Akamwambia naam. Akajigeuza akawa katika shape ya mtu, akamwambia mimi ndio yule niliyokuja mara ya kwanza nikakukefya kefya hapa, lakini nimekuona uko thabiti, usubutu, uhangaiki, usumbuki, uko vile vile. Ndio mimi nimekuja kuangalia tena kwa mara ya pili, nimekukuta katika hali ile ile. Nimejaribu mawali wenzako wengine wamekimbia, wameshindwa kuvumilia, lakini wewe ni walii nambari moja.
Ni mtu uko karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hujali kitu chochote katika viumbe vya Mungu, wewe unamjali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Daraja za watu wakubwa kama hao. Sasa sisi watu wa tariqa tuendelee kushikamana na vitu kama hivi, tuendelee kufanya ibada zetu vizuri, tuswali kwa wingi, usikose kipindi cha swala. Alafu swala za tano hizi ni lazima uswali, lazima uwe na swala nyingine za ziada ambazo ndizo za kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala za sunna, kuja swali ya dhuhuri unaswali rakaa mbili muakkada, unaswali rakaa mbili ghairu muakkada. Uswali baada ya dhuhuri rakaa mbili muakkada, rakaa nyingine mbili ghairu muakkada. Almuradi zile sunna ambazo unazijua na umefundishwa usiziache. Usiku usimame ufanye ibada kwa ajili ya kujiongeza daraja. Wa salatu llaili masafatuha fadhhab fiha bilfahmi waji wa ta'ammalha wa maaniha ta'ti alfirdaus wa tanfarij. Sala za usiku zinamweka mtu katika daraja kubwa. Rakaatani fi jawfi llaili kanzun min kunuzil janna, ni hazina raka hizi ambazo unaweza ukaamka kisha ukaswali katikati ya pinga pinga la usiku. Mtume anasema ni hazina katika jumla ya hazina za peponi. Sasa watu wa tariqa ndio kazi yao ya kuswali na kufanya sana ibada na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio kazi yao. Tusiache kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwaona mashehe zetu saa zote wana tasbihi, wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tusiwe na tasbihi kwa ajili ya urembo. Tasbihi kwa ajili ya urembo au watu wakuone matasbihi mengi, hana kazi yote. Tasbihi at-subha tahtaju ila al-akl, ile tasbihi ile inahitaji chakula, inataka ile chakula chake ni kipi? Ni kuitumia ile tasbihi kwa kusema subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Unamtaja Mwenyezi Mungu, sio una tasbihi umekaa tu vipi wewe mimi, sio namna hiyo. Umeeleweka eh? Mpaka tunaambiwa madarueshi kwa tafsiri nyingine, lakini kwa madarueshi ni mtu ambaye hana maana, ana hivi, si mnaelewa? Hana chochote, darueshi tu yule yule, hana lolote yule, darueshi tu. Darwish maana yake ni mtu alabidu zahid, ni mtu mwenye kumwabudu sana Mungu na ambaye ameupa nyongo ulimwengu, hana haja nao. Ndio neno darwish, ni mtu wa kimungu, ameupa ulimwengu nyongo, mgongo, maana hana haja nao, lakini anafanya ibada sana mtu huyo, ndio anapewa cheo cha neno, ndio amepewa cheo cha darwish. Na huku katika tarika ni mtu anayetumikia sana mambo ya tarika na kutumwa na Abul Murid, na huku anahangaika, amesimama khidmatan lilislam wal muslimin wa tariqa huyo. Lakini sasa tumekwenda mpaka imekuwa sasa watu wanafasiri vibaya, kwa sababu wana watu wana tasbihi nyingi, alafu wala hamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wao wenyewe tu. Darueshi tu ana neno huyo, wala usisumbue darueshi. Mtu wenyewe mtu darueshi tu shekhe. Kumbe darueshi ni cheo kikubwa kikubwa. Ameitwa darueshi kwa sababu ni mtu mwenye kumwabudu sana Mungu na ni mtu mwenye kuupa ulimwengu nyongo, hana haja nao. Huyo ndio darueshi. Kwa hiyo wasia wangu, tusomeni, tufanye mambo yetu kwa ilmu, kwa ujuzi, tuweze kuuliza, tuweze kujibu, tuweze kusomesha, tuweze kueneza dawa kwa Waislamu, tuhuishe hizi tarika zisije zikafa. Kuna kipindi katikati nyuma kule, miaka ya nyuma, nilitaka kama kufa kufa hivi, walitokea watu wakazi crash, alafu wale watu wa tarika wakawa hawana namna ya kujibu, ikawa sasa wanaona sije kwa kweli kwamba tunajihangaisha sije kwa kweli tunajihangaisha hangaisha, tutakuwa watu mpaka akatokea vijana sasa kama kina Sheikh Hamisi Mtupa akaanza kueleza. Na mimi kule kwetu nilisema sana juu ya mambo ya tarika, ni mtu wa namna gani. Tukaingia katika vitabu vya tarika kueleza tarika ni kitu gani. Kule magharibi mimi nakwenda sana maeneo ya Morocco, kule tarika kweli kweli, kuna tarika Tijania kule ya Ahmad Tijani, nishakwenda mikuzuru mara nyingi.
Msikitini. Hata siku moja nimekwenda nikaingia nikaswali pale msikitini, kumaliza kuswali nikaenda kumzuru Sheikh Ahmad Tijani mwenye hii tariqa Tijania ambayo kule watu wameishika sana, sababu madhhabu ya kule ni madhhabu ya Imamu Malik, lakini katika tariqa wameshika sana tariqa ya Tijania, ingawa Shadhilia wapo na Qadiria wapo na Alawia wapo, lakini Tijania ndio wameshika sana. Watu wa tariqa wako kule na nyiradi zao ndefu kwelikweli, watu wanafanya mambo. Anasema leo tunamtaja Mwenyezi Mungu kwa tamko la lafdhul jalala mara 700,000. Sisi tunafanya hivyo ile Allah Allah 700,000, tutabaki peke yako tu Allah Allah, kaangalia huko kuna mtu huko, kuna watu wote washakimbia. Kule wanafanya shekhe, wanaita daira, wanaweka duara hivi, wanakaa wanafanya. Hata kitaka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata siku moja walikuwa wananipa habari kule wale mashekhe wa kule, kulikuwa na jambo nataka tumuombe Mungu atukidhie haja juu ya jambo lile, atuondoshee makero na atujalie lile jambo letu liweze kukidhiwa. Kama mlifanyaje? Sasa tukafanya daira. Sasa lakini ile ikawapendeza watu wengi, wakawa wengine wakuja kujitiatia, wakaingia mle, wakafanya dua zao mpaka wakamaliza. Na wenyewe huangalia siku 7 tu inakuwa Mungu amewaitikia. Wakakaa siku 7 bado, 7 nyingine manyanga. Mbona zimefika siku nyingi hakujaitikiwa, kuna nini? Kama tuulizane jamani, nani mwenye amali ya ovyo ovyo katika sisi? Hapo nani mwenye amali ya ovyo ovyo katika sisi? Akatokea mmoja, ndio kama huku tunaweza kumuita labda Darwesh au nani, lakini ndio mkubwa wao. Akawatazama wale watu wake, bwana wewe, wewe mchafu, umefanya uchafu juzi, ndio sababu ya kutokuitikiwa, toka. Angalia watu wenzetu walivyokuwa namna hiyo. Kwa hiyo huko magharibi, watu magharibi, Senegal, Nigeria, unasikia bwana, Morocco ile, zile Guinea Bissau, Guinea Conakry, kote kule twarika imeshika mpaka Cote d'Ivoire, kote kule Ivory Coast kule kote imeshika twarika kweli kweli. Hivi ninaposema kuna twarika sio ya kawaida, mpaka kumeundwa umoja wa twarika wa Afrika. Waliopewa hilo jukumu la kuunda hiyo ni mimi na mufti wa Nigeria, tukaunda Casablanca pale, tukatengeneza viongozi. Na huku kwetu mtu niliyekuwa nimefuatana naye nikamwambia huyu ndio atakayekuwemo, Sheikh Musa Ahmed Juma, nikamwambia utakuwa katika hizi kamati. Kwanza tukatengeneza kikhalia wanaita Kiarabu, yani kikamati kidogo, ili tupate lajna, tupate kamati kuu. Tumetengeneza, tukaunda, tukatengeneza na nini. Sasa hivi iko hiyo kwa ajili ya kulinda tariqa. Sasa Sheikh Mtupa ala labibi takfihi ishara, mzungumza kidogo hiyo, baadaye mkiangalia muone kuna umuhimu gani wa kukusanya hizi tariqa.
Amina.
Na mimi katika kichwa changu ilikuwepo mambo ya muda mrefu na kuziunganisha na kutengeneza mambo, watu wote wamekuwa na umoja wao, lakini watu wa tariqa hawana. Kwa hiyo hawezi kuwakusanyisha tariqa tu Al-Qadiria na Shadhilia, labda wanapokutana kwenye kifo, wanapokutana kwenye nini, maulidi, kuwe kuna umoja wa tariqa, tunaungana, tariqatul Alawia, tariqatul Qadiria, tariqatul Shadhilia, tunazungumza mambo yetu ya tariqa, tunatoa maamuzi, tunafanya nini. Haya ni mambo mazuri sana, kwa sababu sisi ndio tumelinda dini hapa mpaka dini ikawa mpaka leo ipo. Mimi nimedokeza kidogo kwa sababu kuna watu wametoka mikoa mbalimbali, mtakwenda kufikiria baadaye. Mtakapokuwa mmekaa tayari mkaona jambo muhimu, basi lifikisheni kupitia Sheikh Hamisi Mtupa ambaye ni shekhe wa mkoa wa Pwani, na ndiko fikra hii inakotoka. Wenzetu wakifanya jambo mahala kisha wananasibisha na mahala pale. Azimio la Arusha, kwa sababu watu walikaa Arusha. Salu ala nabi. Wakasema ile Azimio la Arusha. Hapo ni
Mirende.
Mirende. Sasa Azimio la Mkuranga Mirende.
Kuranga. Takbir.
Kwa ajili ya kutaka tulinde mambo yetu. Watoto wameharibika.
Mashekhe wamesema hayo yatakuja kuzungumzwa baadaye kwa fasaha zaidi. Nyingine ni kupendana. Ukimuona mtu wa mwenzako ukapata jambo, Hamisi Mtupa ni shekhe wa mkoa, mpende. Ukimbughudhi itakuwa unambughudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimbughudhi unambughudhi nani? Sasa Mungu ndio aliyomweka hapa. Mungu ndio aliyomweka hapa. Akawapa fikra mufti na jopo lake la ulama na hivi ndio kama jamani, tumwekeni yule shekhe. Huyo nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe unatakiwa umpende. Sisemi ukafikiri labda kanambia, ni mimi mwenyewe, mimi sinajua mambo yote ya nchi nzima najua. Mpendeni Shekhe Hamisi Mtupa, mpendeni Shekhe wa wilaya Sheikh Hamas. Unaja kumbughudhi, si Mungu kamweka pale. Ukimbughudhi umembughudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpendeni Shekhe Abdurrahman Mnyasi kadhi, kama alivyosema yule MC wetu hapana, alisema kitongo si nani tena, Sheikh Hamas amesema kwamba sisi hatukwenda kuomba bado tunataka kazi, ni mwenyewe mufti tu, na uwekaji wa makadhi uko chini yangu mimi. Mimi nimeona hapana, tumpeleke Sheikh Abdurrahman Mnyasi aje afanye kazi ya Mungu hapa Mkuranga. Sasa tumpende, kawekwa na Mungu, maanake hata mimi kuja kumfikiria wala sijaambiwa na Sheikh Abdullah Yusuf Mnyasi, sio mkafikiria hivyo. Sheikh Abdullah Yusuf Mnyasi wala hajui, maskini ya Mungu, yeye kajipunzikia tu, lakini na yeye pia amekuja kushangaa, anaambia bwana yule Abdurrahman umempa ukazi? Kama ndio. Haya bwana, asante. No, umeelewa? Mpendeni Mwenyezi Mungu amekupeni mtu kama huyo, mpendeni. Amekupeni Sheikh wa mkoa, mpendeni. Amekupeni Sheikh wa wilaya, mpendeni. Masheikh wa wilaya wote, masheikh wa kata, wapendeni. Wao ndio wenye kazi kubwa, masheikh wa kata. Mimi nimeanza ziara kule mkoa wa Tanga, manake sijafanya ziara. Sasa nahisi kwamba niko nyumbani hakuna haja, lakini nimeona ngoja nifanye. Lakini nikienda wilaya yoyote, masheikh wote wa kata nataka nionane nao. Kwa hiyo nitakuja kufanya ziara mkoa wa Pwani, kila wilaya ambayo Sheikh Hamis atanipeleka nitahitaji masheikh wa kata ndio nizungumze nao.
Takbir.
Manake masheikh hawa wa mkoa na masheikh wa wilaya huwa hawataki masheikh wa kata wakutane na mufti. Ngoja niwapige hapa hapa. Ndio. Wanaona kama watasemewa, tutafanya nini? Tunataka sisi hao ambao wanakutana na Waislamu chini tuzungumze nao. Nimegundua mambo mengi mimi kule Tanga. Sheikh Abdul Qadir upo? Naam. Nchi nzima nataka kufanya namna hiyo. Ni watu muhimu sana masheikh wa kata na maimamu na walimu wa madrasa na watu wa twarika, masheikh zetu kama kina Sheikh Isa. Mimi nimefurahi sana Sheikh kuleta, wala sio ni tabu, naona raha kabisa kuja. Kwa hiyo wapendeni viongozi wenu, wapendeni viongozi wenu. Ukiwapenda viongozi wenu mmempenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mmempenda Mtume Muhammad. Tumefanya maulidi hapa kwa ajili ya Mtume Muhammad. Sasa wapendeni wanazuoni, ahibul ulama, ndio hawa, hakuna watu wengine, ndio hawa hawa. Wapendeni maimamu, maustadhi, walimu, mashekhe wa kata, viongozi pia wa kata. Wapendeni viongozi wenu wengine wa kata na viongozi wa wilaya na mkoa, wenye viti, makatibu. Ukiona wanakwenda kombo, waambieni bwana mdogo, usiende hivyo, hii inatakiwa uende hivi. Ndio Uislamu, wa amruhum shura bainahum, ndio asili ya ukhalifa umetokea hapo, wa amruhum shura bainahum. Lakini msilete bughdha, msifanye hivi, sio mipango aliyoipanga Mwenyezi Mungu na muongozo aliotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata katika nafasi nyingine hizi za kisekula hizi, nafasi za kisekula. Kwa mfano nyinyi mna bahati huko kuna mtu mmoja tu Ulega, Abdallah yule, anaitwa Abdallah, nadhani bado ni amepata, ni mbunge, lakini amepata nini, nafasi ya ni waziri wa nini, waziri wa ujenzi. Sasa ndio tukama mpende mtu kama huyo, kwamba sisi tumetoa mtu ni waziri wa ujenzi, jalla jalalu. Sisi huku Mirende Unatoa mtu ni waziri kabisa, anakaa kwenye bunge lakini anakaa kwa nafasi ya uwaziri, eh? Na kuna watu wengi wana wabunge, hata mimi nina wabunge kule Tanga, lakini sio mawaziri. Saa nyingine mpaka mimi niwafanyie mpango kwamba jamani, msikilizeni huyu jamaa jamani. Lakini yule waziri tayari, ile baraza la mawaziri nini, anakaa afu waziri mkubwa wa nini, wa ujenzi, katika waziri wakubwa. Mpende mtu huyu, mlindeni, ni lulu Mwenyezi Mungu amekupeni. Msipewe kitu alafu ukakiona kama hakina maana, ni kudharau neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilikuwa nataka kuvigusia kidogo tu, wala si kwamba niko katika kampeni, ni ile maarifa yangu tu ya kwamba Waislamu lazima niwazindue katika kila jambo. Katika kila jambo ninaloona hapa Waislamu watakuwa lazima niwazindue. Kwa mfano, nilikuwa nikizungumza sana mambo ya uchumi na wazindua Waislamu kuhusu uchumi. Kwa mfano, jamani Waislamu hapa, mtaendeshaje Uislamu wenu? Hebu niambieni hapa Mirende na Mkuranga, kinachosababisha mpaka Uislamu uweze kuunyanyua katika upande wa uchumi ni uchumi upi? Sheikh, ni uchumi gani? Sheikh Abdul Qadir ndio watu wa pwani, Sheikh Hamas. Ha? Ni uchumi gani? Lazima kuwe na mikakati endelevu na ubunifu mpya wa kubuni njia zitakazosababisha kupata pesa zitakazoweza kuendeleza Uislamu katika wilaya ya Mkuranga na kata yetu hii na mji wetu wa Mirende, ima kilimo, madini, kuangalia namna gani ya kuchimba madini na kupata vitalu vya madini na kuvimiliki, kufungua mabiashara makubwa, kuanzisha mambo ya namna hiyo. Income tutakayokuwa tutaipata pale, tutajenga msikiti, tutachukua vijana wetu watasoma, hawana juzuu tutanunua, hawana misahafu tutanunua, mwalimu vipi hana chochote atapewa, shekhe vipi, Shekhe Isa atapewa, ili nini? Ili dini iende mbele. Kuna msemaji mmoja mshairi, ubeti huu unatumika sana katika mambo ya balagha, ma ahsana dina wa dunia idha ijtama, ni uzuri ulioje wa dini na dunia vikiwa pamoja. Dini ipo na dunia iko pale pale, yaani dini ipo na uchumi upo. Uzuri ulioje! Kule Korogwe, maeneo ya kijiji fulani cha Mgombezi, alikuwa ndio Sheikh Nuruddin alipokuja Tanga alipewa hicho. Sheikh Amir bin Juma alimwambia kaa hapa, usikae Tanga mjini, kaa hapa. Akawekwa pale. Lakini Sheikh Nuruddin alikuwa tajiri, pia magari yake yameandikwa msalie Mtume, kazaliwa Maka, si nini, mabasi nini, ghasia zote anazo. Unaeleweka eh? Alikuwa anavaa juba, afu ncha ya juba na wana wanafunzi wake, mmoja akakamata ncha ile, nyingine akakamata ncha hii, anakwenda katika hadhara namna hii, mashaallah, kwa sababu hana njaa, hapigi miayo. Ma ahsana dina wa dunia idha ijtama. Alikuwa namna hiyo, na anafanya mabiashara na ghasia, amefungua kila kitu, amefungua mashine alipokuja kule za kusaga chungu mzima na nini, magari yako mjini kule, anafanya biashara na nini, dini ikawa inakuwa. Sasa akienda pale mzee wa Kizigua, kenda kwa Sheikh Nuruddin, kuna maulidi, Sheikh Nuruddin anamwangalia, anambia sasa kikanzu hiki kweli anaweza kaingia kwenye nani huyu? Basi Sheikh Nuruddin anaingia ndani, anambia baba, hebu ingia ndani kajitengeneze kidogo. Anapelekwa bafuni ajitengeneza na nini, akitoka pa kanzu hii, koti hii, kofia hii, anakwenda anavaa. Akija Sheikh Nuruddin anamwangalia, mashaallah, anakwenda kwenye hadhara maulidi. Ni pesa na uwezo wa kiuchumi ambao lazima tuujenge sisi wenyewe. Na mizindua miaka 5, 6, 7 ijayo, tukiendelea kuwa tumekaa tu hivi, tutakuwa hatuna sehemu ya kulima, hatuna sehemu ya kuchimba madini, yameshachukuliwa na wajanja. Au tutakuwa kazi yetu sisi ni kuweka kijiwe pale jobless ndogo na kuanza kunywa kahawa tu na kusengenyana. Mtu kaswali hapo, kiswali dhambi zote zinafutwa, si ndio anavyosema Mtume? Alafu mtu anatoka pale anakwenda katika kijiwe anateta, anazungumza. Sasa shekhe amepita pita njia zake na nini, kapata pata pesa kidogo, anakula samaki nini, unaliona hivi wizi tu, kuibia hela zetu msikitini. Yale yanaletwa kwa sababu watu hawana kazi, yanaletwa kwa sababu watu hawana ubunifu. Lakini kama watu wana ubunifu, Wanabuni maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hata huku pwani fursa mnazo, zitumieni, na tunaendelea kuwashawishi mashekhe wengine na mikoa mingine ifanye kazi. Kule wapi kunaitwa kule Katavi, kuna eka 30 kule za mambo ya madini, dhahabu nini nini, Katavi. Umeeleweka si mpaka hapo? Na mishtua tu. Sasa jioni kupumzika bwana. Stani. Naam. Kum muttakia. Tunaelezea mambo ya uchumi shekhe. Tutakaa tu hivi hivi. Naona bwana. Wewe shekhe unajua na watu wengi majuba utaletewa, makoti utaletewa, vilemba utaletewa, lakini hivyo hivyo utasemwa kwamba hicho kilemba na koti yako sio chake ile. Sijui siku kuja Waarabu fulani hapo wakafanya mkataba hapo. Hey, achukua milioni 20, milioni 50. Wanasingizia tu, wala hawaogopi kama kuna Mungu. Haifai kusema uongo, haifai kusingizia. Dhambi hizo wala si dhambi tena sasa hivi. Sio dhambi tena sasa hivi. Kusema uongo, kusingizia, kudanganya, kusema jambo huna hakika, si dhambi tena siku hizi. Kwa hiyo tushughulikie masuala ya uchumi, dini na dunia. Wala haijakatazwa katika dini. Dini lazima iende na mambo ya dunia. Aya nyingi mashekhe nimewachia kazi, atakuja kunifafanulia aya nyingi. Saa nyingine mnakuwa labda hamzioni zile aya. Aya ziko nyingi. Famshu fi manakibiha, aya hiyo. Wayumdidkum bi amwali wa banini, aya hiyo. Ni nyingi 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 nyingi. Mlango wa zaka ukiufasiri vizuri utapata kwamba namna gani Uislamu ulitazama vile vile masuala ya uchumi, mambo ya wakfu, mambo ya nini. Umeeleweka si mpaka hapo?
Naam.
Machinjio yanakwenda vizuri huko pwani.
Naam, alhamdulillah.
Uchumi. Lakini mikoa mingine machinjio watu wanauana, wanafanya nini? BAKWATA kumejaa vitu vimejaa namna hii, makaratasi haya ya kusingiziana uongo ili viongozi wa makao makuu wawafukuze viongozi wengine, afu unaangalia ni kitu gani, unakuta machinjio. Sisi hatuko kwa ajili ya mambo kama hayo. Basi jamani, nataka kuzungumza kidogo, lakini sasa nimekuja mambo mengi.
Pole sana.
Naomba sana nikomeshe hapa, lakini pia nitamwomba Sheikh Isa, sisi haturuhusu, tunaogopa ile mvua. Na mvua imesifiwa sana hapa. Sasa tunaogopa ikimalizika hapa na sisi tutaruhusa tuondoke. Wallahu waliyu tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati, tusaidie wakati.